Mwana Has_Billion mara baada ya video kadhaa ambazo ErickOmondi aliweza kuziweka mpaka kwenye mtandao wake wa Instagram zikielezea kwamba Harmonize has punched me mbele ya gavana, akamtaja jina, kama sijakosea alitaja Sonko, Sonko ama Soko. Kwa hiyo spelling haiko vizuri hapo, lakini pia ukisikiliza vizuri hii video nadhani unaweza kusikiliza kile ambacho ErickOmondi anakizungumza. Sasa mimi niko tayari kukusogezea hii story kwa undani zaidi, namna ambavyo ErickOmondi aliomba msamaha, namna ambavyo ErickOmondi alipigwa na baadaye mambo yakaweza kukaa shwari kabisa. Naomba tuungane moja kwa moja kwenye hii story kamili kwa undani zaidi, lakini kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza umetembelea hapa HBTV, karibu, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, cha kwanza kabisa ni kuambia kwamba ErickOmondi ameomba msamaha kwa yale yote ambayo yaliweza kujitokeza, na ameomba msamaha kwa sababu huenda alitambua kwamba yeye ni kaka, na kama kaka hana budi kuweza kuweka mambo sawa mara baada ya kuweza kujikuta ameingia kwenye ugomvi na ugomvi ukawa umekuwa, mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujionea, mambo yalikuwa ni mengi mno. Sasa lililojitokeza ni kwamba kuna video ambayo nimeiachia hapa na mnaitazama pia, ikielezea namna ambavyo ErickOmondi alikuwa amepigwa na Harmonize na baadaye wakawa wamejikuta kwamba ameelekea polisi, na by the way kupigwa kwake ilikuwa ni maeneo ya polisi ambapo ErickOmondi alikuwa anasema pia Harmonize has punched me mbele, akawa amemtaja pia gavana ambaye alikuwa pale. Lakini pia baadaye tukaona kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama wewe ni mwana Has_Billion, ni mfuatiliaji pia ambaye uliona, ugomvi ulikuwa ni mzito sana ulivyokuwa umezuka, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba baadaye, mara baada ya ugomvi ile kuweza kujitokeza na vitu vyote, ErickOmondi aliweza kujitokeza na kuweza pia kuomba msamaha kama brother, kama kaka, kama hosti wa tukio zima ambalo lilikuwa limejitokeza, aliweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Lakini all in all ni kwamba pia aliweza kuposti kupitia Insta story video ambayo pia mnaitazama akiwa pamoja na Harmonize wakiwa kwenye ndege wanaelekea Mombasa mara baada ya kuweza kumaliza show ya kwanza ambayo ilijitokeza na ikaleta pia vurugu kubwa sana. Baadaye mambo yaliweza kuwa shwari, wakaelekea pia kwa ajili ya kuendelea na show kama ambavyo alikuwa amepanga. Show ya kwanza ndo kilitokea kimbembe, na show ya pili ndo mambo yakawa yanaendelea kama ambavyo pia wewe ulipata ya time ya kuweza kujionea kwenye mitandao ya kijamii. All in all ni kwamba ErickOmondi ameweza kuomba msamaha yeye kama kaka, lakini pia kama hosti wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ili mambo yaweze kukaa sawa. Na of course naambiwa this time around tunavyozungumza mambo yameshakaa sawa na wawili hawa wameshaingia kwenye hali ambayo ni nzuri, yani wameshasawazisha karibia kila tukio ambalo lilijitokeza na maisha pia yanaendelea. Bwana, acha nikuache na Konde kwenye exclusive.
I think it's just some situation in your life, especially when it's right time unapokuwa unatafuta somebody to be with. So yeah, tumejikuta tumekuwa pamoja hivyo. Na pia tukajikuta tuko pamoja hivyo.
Mlitoana wapi? Hilo ndio swali.
I think we met in America wakati niko kwenye tour. Lakini before hapo tulitry kuonana Australia like kama 4 years ago. Yeah, tulifahamiana hapo then.
Mambo ya kazi hapo.
Yeah.
Ukaamua acha huyu ni mjaribu. Kuna kitu kimoja ambacho ulikifanya katika mtandao wakati ambapo ulitangaza kwamba umepata mchumba ama umepata binti fulani ambaye alikuwa amekugusa, ni kwamba katika social media platform zako kwenye Instagram uliunfollow watu ukambakisha yeye tu. Kwanza hii ilichukuliwaje na watu wako wa karibu? Alafu baada ya hapo ilikuwaje kwamba ukaja kuona no, let me just follow back my people?
Kwangu mimi mahusiano, love, nadhani ndo kitu kikubwa ambacho kina drive life ya kila binadamu. Kwa sababu ukichukulia tu mfano, unaweza ukawa na mwanamke unayempenda, uko naye, mnaishi wote, ukawa unatafuta hela ukanunua magari, majumba, ukajikuta una furaha, ni kwamba una count pale kwamba nafurahi kwa sababu naona mke wangu nampenda, na gari na nyumba na biashara zinaenda vizuri, umeona bana? Lakini bila kujua chanzo cha furaha kinatokea wapi, au furaha yenyewe ni kama kiumbe ambacho kinajitegemea. Unaona? Na hicho kiumbe kiamua kuondoka, vile vitu ulivyo navyo vyote unaona sio thamani yani. Unaweza ukawa na gari ukaona kama what is this, mom? Unaweza kuwa na nyumba ukaona hii ni nini? Umeona? Kwa hiyo love to me is something means everything. Understand? Na namuomba Mwenyezi Mungu siku zote, all I need in my life is just love. Kwa sababu mimi naamini we live once. The next huko ni historia, hamna mtu ambaye is real real sure, even though tunajua na tunajifunza kupitia dini zetu na vitabu vitakatifu. Lakini for me, imani yangu ya kwanza naamini kwamba unaishi tu mara moja. So no matter how unatafuta maisha, usisahau kuishi. So mapenzi yana nafasi kubwa sana, hasa ukipata mtu ambao unamchukulia kama ni mwanamke wako. Unajua ukiwa na mwanamke au mwanamke ukiwa na mwanaume ambao unamchukulia tu kama ni msela tu, just boyfriend, na mwanaume ukiwa na mwanamke ambao unamchukulia kama it's them too, you cannot understand what I'm talking about. Lakini when you have a woman and ukawa unamtazama jicho la kama mwanamke wako, and that's the beginning of your happiness. Unaona? Kwa mkikorofishana sometimes hata vitu ambavyo ulivyo navyo vya thamani, ile furaha ikitoka, unaona kama what is this, unaona maana. Kwa hiyo niko katika harakati za kumuonyesha kwamba you means everything to me. Umeona, like hata watu wangu wa karibu, of course mimi na kangu anaitwa mzazi yuko Nairobi, ameanza kunisupport kabla hata sijaanza kufungua Instagram. Nimefungua Instagram, inawezekana yeye ni kati ya watu ambao ameniongezea followers, kunitag kwamba follow Harmonize, lakini nimemuona yeye anataka akae pembeni kwanza.
Kweli. Imagine that.
Umeelewa? Because of you. So I was just trying to give it all. And that's all, yeah.
Ah, to you.
So kama mtu alinielewa vibaya, siwezi kucomplain kwa sababu kila mtu ana vision yake na kila mtu ana mtazamo wake.
Kweli.
Umeona, na mimi naheshimu sana maamuzi ya watu wengine. Na haikujalisha kwamba eti kila mtu ambaye ni unfollow tume labda na matatizo. No, I was just trying to show my woman. Sasa mimi niliona kwa njia hiyo nitamuonyesha kwamba like okay, I'm in it. Umeona?
Okay.
So lakini kila kitu kina faida na hasara.
Kweli.
Ndio hasara zake ndio kama hivyo, mtu mwingine anachukulia kama da kwa bwana mimi si lolote si chochote, umeona?
Kweli.
So pia niliweka time kwamba sababu mimi najifunza kupitia watu kila siku, najifunza kupitia watu tofauti tofauti kwenye industry. Nikitaka kujua kwamba Kenya what's going on, taangalia ErickOmondi anafanya nini, sio labda sio Otile Brown anafanya nini, mzazi sio Maina Kageni anafanya nini, taangalia kina Jalango, watu ambao nawafahamu ambao lazima ni wafollow.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo niliweka time limitation kwamba isije mahusiano yangu yaka of course watu wata appreciate, lakini ikiwa too much watu wanaweza karibu kazi.
Okay.
So that was the mission nzima, hakukuwa na tatizo lolote.
Really. Okay.
Yeah.
Then Kajala. Unajua Kajala ni mtu ambaye yaani ilikuwa kabla mapenzi yako kwake yalionekana kitambo mpaka kumwimbia, kuyafanya haya yote ambayo umeyafanya. So, one thing ambayo naweza sema kwamba una appreciate na ilikugusa zaidi kutoka kwa Kajala ambao labda haujapata mwanamke ambaye
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.